Tunaposema ulimwengu wa roho, watu wengi hawafahamu kwamba mawazo yao ni sehemu ya ulimwengu wa roho. Mawazo yako wewe rafiki yako katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa damu na nyama, yako katika ulimwengu wa roho. Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Tunaendelea na somo letu jipya linalosema akili uwanja wa mapambano, akili uwanja wa mapambano, na kipindi chetu cha pili. Na leo tutaangalia ni kitu gani ambacho Ibilisi anakitumia ndani yako wewe, ndani yangu mimi, ili kuweza kuleta uharibifu. Kitu ambacho tukijua basi tunakuwa tumefungia mlango nje. Maana kwa Bwana Yesu hakuweza kusumbua maisha ya Bwana Yesu. Kwa nini? Ndio nataka nikufundishe siku ya leo siri ambayo ukijua na wewe itakuweka huru kabisa kabisa. Kumbuka tu vipindi hivi vya Neema na Kweli vinakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, vikiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako, na kuamini kwako ndiko ambako kunaamua ni maisha ya namna gani uwe nayo. Kama unaamini vibaya, unaamini wewe ni maskini, maisha yako yatajaa umaskini tu. Kama unaamini umelaaniwa, maisha yako yatajaa laana tu. Kama unaamini una vifungo, maisha yako yatajaa vifungo. Kwa hiyo dawa yake nini? Dawa yake ni kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ndiko kunakosababisha uweze kuamini vizuri. Kwa hiyo ukiamini wewe uko huru, maisha yako yatajaa uhuru. Ukiamini kwamba wewe ni mbarikiwa, maisha yako yatajaa baraka. Ukiamini kwamba wewe ni mtu ulifanikiwa, maisha yako yatajaa mafanikio. Kwa hiyo siri nini? Siri ni kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri inabidi ufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema kama nilivyokueleza hapo kwamba tunazungumzia kwamba akili uwanja wa mapambano. Lakini kabla ya kuendelea na hilo, nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Hili grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, mahali ambapo tunafundisha watu kufikiri kama nani? Kristo. Ndio maana natoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini umekuwa ukihamasisha wengine pia waweze kusikiliza. Kumbuka, kabla hujamwalika mtu yeyote, kitu cha kwanza fanya maombi juu yake kupitia Waefeso 1 mstari wa 17 hadi 18 na Wakolosai 1 mstari wa 9 hadi 11. Kisha unapomwalika mpe angalizo pia kwamba mafundisho haya yanalenga kufanya mtu afikiri kama Kristo na sio kama Adamu. Na kwa kuwa umekuwa ukifundishwa kufikiri kama Adamu, mwanzo unaweza ukaona ni magumu kidogo, lakini toa siku mbili tatu, Roho atapanga mafaili ndani ya kichwa chako, utaanza kuyafurahia. Nitoe shukrani za dhati kabisa kwa wewe ambao umekuwa ukiomba kwa ajili ya uzaji wa vipindi vya Neema na Kweli kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante kwa maombi yako, endelea kuomba usichoke. Na mwisho nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa na mafundisho ya Kristo, wakutane na kweli ya Kristo. Nakupa hongera sana sana kwa kuwa baraka. Na kama hujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, anza leo. Na hii ni haswa kwa wale ambao mnapitia changamoto za fedha, changamoto ya fedha na uchumi. Ninyi hasa ndo mnahitaji kuwa partners. Kwa nini? Kwa sababu utakapoamua kuwa partner na kusupport kazi ya injili, kupeleka habari njema ama kupeleka habari za ufalme wa Mungu ama kweli ya Kristo, walau mambo manne na kuhakikishia lazima kutokee. Kitu cha kwanza, moja, wewe utakuwa baraka. Na kwa maana hiyo utadhihirisha kwamba nini? Umebarikiwa. Kwa hiyo baraka itaanza kufanya kazi katika maisha yako. Lakini mbili pia itafungua mlango kwa ufalme wa Mungu kuweza kukuhudumia katika eneo la fedha na uchumi wako. Na tatu, itasababisha Mungu apate utukufu kwa sababu ya wale ambao maisha yao yanabadilishwa kwa sababu ya ushiriki wako kifedha katika kuwawezesha kufikiwa na injili. Na nne, mazao yako ya haki yataendelea kuongezeka na hivyo kutengeneza mazingira mwafaka. Kwa nini? Kwa Mungu kutajirisha kwa utajiri wote. Kwa nini? Kwa sababu ya ukarimu wako. Hivyo ndivyo anavyosema katika Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili 9 mstari wa 11 na 12. Kwa hiyo rafiki, kama hujafanya maamuzi ya kuwa partner, unakosa. You are missing out. Unakosa.
Fanya hivyo. Kumbuka, ni upendo wako kwa Mungu, upendo wako kwa watakatifu wengine. Ni inadhihirisha kwamba wewe ni baraka. Baada ya kusema hayo, basi moja kwa moja tuendelee na somo letu. Na kama nilivyosema, tunaangalia akili, uwanja wa mapambano. Kuna mapambano baina ya ufalme wa giza na ufalme wa Mungu, ama ufalme wa shetani na ufalme wa Mungu. Na haya mapambano, yes, yanafanyika katika ulimwengu wa roho kama ambavyo nitakuonyesha, lakini tunazungumzia katika ulimwengu wa roho, basi uwanja huo ulio katika ulimwengu wa roho ni kwenye mawazo yako. Na kwa maana hiyo wote wawili, ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani, wote wanajaribu kuwa na ushawishi katika ufalme wako. Sasa kwa nini shetani ameamua kuleta vita? Kwa sababu kumbuka, kila mtu yuko kwenye vita, aidha umeokoka ama hujaokoka, wewe ni Mkristo ama sio Mkristo, uko katika vita. Kwa chimbuko la vita ni nini? Sasa nitakuwa tunavyoendelea kuna hili somo, nitakuwa nagusa dondoo chache chache kutoka kwenye kitabu ambacho nimekiandika kinaitwa Ushindi Katika Vita vya Kiroho. Sasa ni muhimu ukajipatia nakala yako. Hela sio nyingi, ni shilingi 15,000 tu. Kwa hiyo hakikisha umepata nakala yako, kisome, alafu ukimaliza kusoma rudia kusoma tena, alafu ukimaliza kusoma, na kuhakikishia ukisoma mara tatu mfululizo maisha yako yatabadilika kabisa. Utaingia kwenye uwanda mwingine ambao hukuwahi kuota wala hukuwahi kutarajia kwamba ungeweza kuingia. Na kwa wale ambao tayari mna kitabu hichi, rudia kusoma tena mara tatu mfululizo kama nilivyosema. Kila mara utakapokuwa ukisoma utaanza kuona mambo mapya ambayo mwanzo uliposoma hukuyaona. Na kadri unavyoendelea kupata ufunuo ndivyo ambavyo utakuwa unaingia katika uhuru wa wana wa Mungu, na kwa maana hiyo kufurahia kile ambacho Bwana Yesu alisema kwamba ukiwa mwanafunzi wake utaijua kweli na kweli itakuweka huru. Kwa sasa chimbuko la vita hivi nini? Maana tuligusia kipindi kilichopita, tukaona Paulo anasema ingawa tunaenenda katika mwili lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwilini. Kwa nini? Kwa sababu silaha za vita vyetu sio za dunia hii. Kwa hiyo nataka tuangalie hii vita chimbuko lake nini. Kwa hiyo kwenye kitabu hichi cha Ushindi Katika Vita vya Kiroho niliandika nikagusia kidogo. Nasema hivi kwamba vita vinahusu watu wote walioko hapa duniani bila kujali kama ni Wakristo au la. Kwa nini? Kwa sababu tunaye adui anayeitwa Ibilisi au Shetani, ambaye siku zote amekuwa akichochewa na mambo mawili: kumpinga Mungu na chochote ambacho kinamfanania Mungu, na mbili, tamaa ya kumiliki na kutawala hii dunia. Kwa hiyo ndio agenda ya Ibilisi, kumpinga Mungu na chochote ambacho kinamfanania Mungu, lakini pia tamaa yake ni kumiliki dunia. Ndo tamaa yake imekuwa namna hiyo. Kwa hiyo amekuwa akihangaika na hizo harakati. Sasa vita hii inafanyikia wapi? Kama nilivyokueleza kipindi kilichopita, inafanyikia katika akili. Naona? Kwa hiyo sasa unauliza mwanadamu anaingiaje hapo? Mwanadamu anaingia katika vita hii baina ya Mungu na shetani kwa sababu ameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, na tena ndiye aliyepewa mamlaka ya kutawala hii dunia. Umeona kitu rafiki? Kwa kuwa Ibilisi anapambana na Mungu au kitu chochote ambacho kina mfano na sura ya Mungu na ana tamaa ya kumiliki dunia, basi mwanadamu ndo anakuwa target yake. Kwa nini? Mwanadamu sio tu kwamba ameumbwa katika mfano na sura ya Mungu, lakini pia mwanadamu ndiye amepewa mamlaka ya kutawala hii dunia. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa nini Ibilisi usiku na mchana anahangaika na mwanadamu, kwa sababu ya hayo mambo mawili. Sasa baada ya kusema hayo, nikakwambia kipindi kilichopita kwamba Ibilisi anang'ang'ana na udhibiti wa mawazo yako. Vita ni katika fikra zako. Kwenye kitabu hichi pia cha Ushindi Katika Vita vya Kiroho, kila mwisho wa sura nimeweka dondoo. Kuna dondoo tano muhimu utazipata, kwamba umesoma sura nzima alafu unajikumbusha. Kwa hiyo dondoo mojawapo katika sura ya kwanza inasema hivi: uwanja wa vita vya kiroho uko katika akili au fikra za mwanadamu. Uwanja wa vita katika vita vya kiroho uko katika akili au fikra za mwanadamu. Hila za Ibilisi zinalenga kudhibiti fikra za Mkristo. Hila za Ibilisi zinalenga kudhibiti fikra za Mkristo, na ushindi unapatikana kwa kufikiri, kuzungumza na kutenda kama Kristo. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba Ibilisi siku zote analenga kudhibiti fikra zako, analenga kudhibiti mawazo yako, kwa sababu anajua akidhibiti fikra zako na mawazo yako atakuwa amedhibiti kuamini kwako, na akidhibiti kuamini kwako maana yake ni kwamba matokeo utakayoyapata yatakuwa ni matokeo ambayo yanamfanania shetani, ambayo ni nini? Magonjwa, umaskini, laana, vifungo na kadhalika. Kwa hiyo ndio maana yuko busy usiku na mchana akijaribu kudhibiti fikra zako. Ndio maana Paulo anasema hii vita inapigwana katika fikra.
Kwa hiyo Ibilisi anatumia nini kudhibiti fikra za mwanadamu? Anatumia hila, kama ambavyo nitakuonyesha muda sio mrefu. Kwa hiyo nikusomee tena hichi kipengele kwamba uwanja wa vita vya kiroho uko katika akili au fikra za mwanadamu. Hila za Ibilisi zinalenga kudhibiti fikra za Mkristo, na ushindi unapatikana kwa kufikiri, kuzungumza na kutenda kama Kristo. Sasa kama umekuwa ni mfuatiliaji wa vipindi vya Neema na Kweli, utaona kila mwanzo najaribu kusisitiza kwamba lengo la vipindi vya Neema na Kweli ni kujenga imani yako ili wewe uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Sasa hili ni la muhimu mno. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja nilichokugusia kipindi kilichopita, alafu tutaendelea. Kumbuka nilikwambia nitakugusia kidogo habari za Bwana Yesu. Kwa nini Bwana Yesu ama tena kwa Yohana mlango wa 14. Yohana mlango wa 14 na mstari ule wa 30. Bwana Yesu anaongea na wanafunzi wake hapa, anakaribia kwenda kusulubiwa msalabani. Anasema hivi: mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Sasa anaposema mkuu wa ulimwengu huu, tunafahamu tosha, fika kuwa anamzungumzia Ibilisi. Na anasema kwamba Ibilisi, kumbuka hapa ni kabla Bwana Yesu hajaenda kufa msalabani. Tafadhali zingatia hilo. Ni kabla Bwana Yesu hajaenda kufa msalabani. Kwenye tafsiri ya neno anasema hivi: sitasema nanyi zaidi kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu anakuja, naye hana kitu kwangu. Naona hana kitu kwangu. Kwa hiyo Bwana Yesu anamaanisha nini? Ukisoma tu haraka haraka unaweza usione. Sasa watu wengi wanadhania, na naomba unisikilize vizuri sana mpendwa, na kama kuna kitu kikubwa unatakiwa kushika leo ni hichi. Watu wengi na haswa Wakristo wanadhania kwamba Ibilisi anaingia na kuvuruga maisha yao kwa sababu ya wao wamefanya dhambi. Kwa sababu ya wao wamekwenda kinyume ama wamekosea, wamefanya uasi dhidi ya Mungu. Wengi ndio wanafikiri namna hiyo, na hiyo ina nafasi yake na ina ukweli wake, lakini hilo sio tatizo kama hili. Ibilisi hahitaji kusubiri wewe mpaka ufanye dhambi ili aingie na kuvuruga maisha yako. Kwa hiyo Bwana Yesu anaposema kwamba mkuu wa ulimwengu anakuja na wala hana kitu kwangu, hakuwa anazungumzia dhambi. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu hakuwa na dhambi. Hakuwahi kuwa na dhambi, hakuishi maisha ya dhambi mpaka pale alipochukua dhambi zetu juu ya mwili wake msalabani. Lakini wakati mwingine wote alikuwa hana dhambi. Kwa swala alikuwa hilo. Alikuwa anamaanisha nini aliposema kwamba mkuu wa ulimwengu anakuja kwangu na hana kitu kwangu? Naomba niwakilishe kwako kwamba alichokuwa anamaanisha, alikuwa anamaanisha kwamba Ibilisi hana wazo lolote ndani mwake. Sasa uthibitisho huu ngoja nikupe kwenye sehemu mbili hivi haraka haraka, ama tatu, sio mbaya. Sehemu ya kwanza ni katika Yohana mlango wa 13 na mstari ule wa pili, halafu tutasoma pia na mstari ule wa 27, na story hapa inamzungumzia Yuda. Inamzungumzia Yuda. Kwa hiyo mstari ule wa pili naomba nisome kwenye tafsiri ya neno kwa sababu amekamata vizuri kile ambacho kinasemwa. Anasema hivi: wakati alipokuwa akila chakula cha jioni na wanafunzi wake, yani Bwana Yesu alipokuwa akila chakula cha jioni na wanafunzi wake, Ibilisi, nani? Ibilisi shetani. Kumbuka nilikwambia nini? Ibilisi shetani anatafuta kudhibiti fikra zako, anatafuta kudhibiti akili yako. Kwa nini? Kwa sababu anajua akidhibiti fikra zako, akidhibiti akili yako, atadhibiti kuamini kwako, na kuamini kwako ndiko kunakoamua wewe uwe na maisha ya namna gani. Sio Ibilisi wala sio Mungu. Mapenzi ya Mungu ni wewe uwe na maisha yaliyojaa uzima, yaliyojaa baraka, yaliyojaa mema. Mapenzi ya Ibilisi ni wewe uwe na maisha yaliyojaa mauti, yaliyojaa laana, yaliyojaa maovu. Lakini hayo mapenzi ya Mungu au mapenzi ya Ibilisi hayatimii automatically. Yanatimia tu pale ambapo utakuwa umeamini na kuchukua hatua sawasawa na kuamini kwako. Sasa msingi wa kuamini kwako ni kufikiri kwako. Kwa hiyo ndio maana wote wawili, Mungu pamoja na Ibilisi, wanalenga fikra zako, wanalenga akili yako.
Kwa sababu anayepata udhibiti wa akili yako, maana yake ni kwamba automatically amepata udhibiti wa kuamini kwako na hivyo matokeo utakayoyapata. Kwa hiyo anasema hivi, wakati alipokuwa akila chakula cha jioni na wanafunzi wake, Ibilisi alikuwa amekwisha kutia ndani ya moyo wa Yuda Iskariote mwana wa Simoni wazo la kumsaliti Yesu. Kwa hiyo unaona anasema wakati wanakula kile chakula cha mwisho cha jioni, ambako ndo Bwana Yesu aende kwenye maombi alafu amkamate, anasema Ibilisi tayari alikuwa ameshaingiza wazo ndani ya akili ya Yuda, wazo la kumsaliti Yesu. Kwa hiyo Ibilisi alitanguliza wazo kwanza. Lile wazo lililotangulizwa kwa Yuda, Yuda akaanza kulichakata. Sijui kama unanielewa. Kwa mfano, inawezekana sijui tu hapa, lakini ngoja nizungumze tu kwamba inawezekana Ibilisi anamwambia Yuda, kwa sababu ukisoma kwenye nini? Kwenye historia na maandiko ya kukua kwa Bwana Yesu, of course iko kwenye Biblia, wanasema kwamba huyu Yuda na Bwana Yesu walikuwa ni mabinamu, wamekuwa wote, wamecheza wote. Na maandiko yanavyoonyesha ni kama Yuda ndo alikuwa mjanja mjanja, na kwa maana Yuda ndo alikuwa kama ndo kichwa vile. Kwa hiyo wanavyokuwa wakubwa, alafu Yuda baadaye anagundua kwamba Yesu sio wa kawaida. Yes, wamekuwa wote lakini sio wa kawaida. Yeye ndio maarufu na Yuda sio maarufu. Yeye ndo ana uwezo wa kufanya ishara, maajabu na miujiza. Kuna namna ambavyo inaonekana Yuda alimuingizia wazo la wivu. Kama ambavyo leo tunaona kwenye maisha mbalimbali, mtu anaingizia wazo na ibilisi la wivu dhidi ya mwingine, alafu chuki inanyenyuka, alafu anaanza kufanya vituko vya namna vya kumwangusha huyo mwingine. Kwa hiyo nahisi ndio kitu ambacho kilitokea kwa Yuda. Ameingiziwa wazo la kumsaliti Yesu. Lile wazo akalitafakari, alafu baadaye akalipokea. Alivyolipokea nini katokea? Mstari wa 27 anasema hivi, mara tu baada ya kukipokea kile kipande cha mkate, yani Yuda, shetani akamuingia. Nani? Yuda. Yesu akamwambia Yuda, lile unalotaka kulitenda litende haraka. Kwa hiyo utaona shetani alitanguliza wazo pap la kumsaliti nani? Yuda. Alafu baadaye, baada ya Yuda kulikubali lile wazo, shetani akamuingia. Shetani alivyomuingia ndo Yuda anatoka sasa, aenda anachukua vipande 30 vya fedha, alafu anasema tendeni kaonyeshe Yesu alipo, anamsaliti. Kwa hiyo lilitangulia nini? Lilitangulia wazo kwanza. Umeona kitu eh? Ngoja nikuonyeshe sehemu nyingine. Muda unakimbia, lakini tutende Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume mlango wa 5. Unakumbuka story ya Anania na Safira? Unaikumbuka hiyo? Nitaanza kusoma mstari wa kwanza haraka haraka. Asa, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini, angalia mstari wa 3, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Umeona hicho kitu? Anamwambia Yuda, kwa nini shetani, sio Yuda, anamwambia Anania, sorry. Petro anamwambia Anania, kwa nini? Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kwa hiyo ina maana tuchukulie huyu Anania na Safira wamefanya maamuzi, wamepata msukumo kutoka kwa Roho Mtakatifu. Nendeni mkauze kiwanja chenu, alafu ile hela leteni muiweke miguuni pa mitume. Kwa hiyo nataka nikupe mfano tu. Wametoka, wameenda wameuza kiwanja milioni 5. Na ni mfano tunatoa. Baada ya kuuza milioni 5, badala ya kupeleka milioni 5 yote kwa Petro, wakapeleka milioni 1. Milioni 4 wakabakia nayo. Wakijua kwamba kina Petro hawatajua, lakini Roho Mtakatifu anajua. Kwa hiyo Petro anamwambia Anania, kwa nini shetani amekujaza, kwa nini umemruhusu shetani kujaza moyo wako uongo? Shetani aliingizaje huo uongo katika moyo wa Anania? Wazo. Umeelewa kitu rafiki? Wazo. Kwa hiyo huyu jamaa aliingiziwa wazo na mke wake naye aliingiziwa wazo, na matokeo yake nini? Wakatendea kazi kile ambacho Ibilisi amewaingizia, na matokeo yake ikawa ni mauti. Kwa hiyo rafiki, maana yake nini? Ili kumdhibiti shetani asiwe na ushawishi katika maisha yako ni kulinda mawazo yako.
Kuchunga mawazo yako. Ndio maana Mithali 4:23 anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kwa nini? Kwa sababu anasema humo ndimo maamuzi ya maisha yanapofanyika. Na maamuzi ya maisha yako ni matokeo ya kuamini kwako, na kuamini kwako msingi wake ni kufikiri kwako, rafiki. Hilo halikwepeki. Ndio maana narudi tena kukusomea kwenye kitabu cha Ushindi katika Vita vya Kiroho kwamba uwanja wa vita vya kiroho uko katika akili au fikra za mwanadamu. Hila, yani ujanja ujanja, utapeli, hila za ibilisi zinalenga kudhibiti fikra za Mkristo. Ili ufanye mapenzi yake, ili ufanye yale ambayo anayataka. Tumeona amefanya hivyo kwa Yuda, tumeona amefanya hivyo kwa Anania, muda tu auruhusu pia, lakini pia tunaona akifanya hivyo kwa nani yule anaitwa Simoni mchawi kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 8. Pia naye anamuingizia Simoni mawazo ya kutaka kununua Roho Mtakatifu kutoka kwa kina Petro. Kwa hiyo ndo kazi yake hiyo, anakuletea wazo. Ili nini? Ukilikubali lile wazo, then mapepo yake yanakuingia, alafu yanaanza kukuendesha kuhakikisha kwamba yanakuwezesha wewe kutimiza ile wazo. Kwa lugha nyingine, kutimiza mapenzi ya shetani. Sasa vivyo hivyo na Mungu naye pia anatafuta udhibiti wa fikra zako. Ndio maana neno pamoja na Mungu anataka mimi na wewe tufikiri kama Kristo. Hataki tufikiri kama Adamu. Ukifikiri kama Adamu, maana yake ni kwamba utadanganywa na Ibilisi. Ukifikiri kama Kristo, maana yake ni kwamba Ibilisi hawezi kukudanganya. Sasa kitu gani kinafanya mafundisho ya Kristo yanakuwa sio maarufu kiasi hicho, watu yanapigwa vita? Ni kwa sababu Ibilisi anatumia mafundisho potofu kupitia watumishi kuwafanya watu waendelee kufikiri kama Adamu, kwa sababu anajua mtu akiendelea kufikiri kama Adamu, then maana yake ni kwamba atakuwa mtumwa wa Ibilisi tu. Lakini akikutana na mtu anayefikiri kama Kristo, Ibilisi anajua hana lake. Sikiliza hii, nitakuonyesha kipindi kinachokuja, kingoja nikugusie hapa. Ibilisi alipokwenda kumjaribu Adamu na Eva pale bustani ya Eden kupitia tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima, Ibilisi alishinda. Ibilisi huyo huyo alivyokuja kumjaribu Kristo kwenye Luka mlango wa 4 na Mathayo 4, kupitia tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima, Ibilisi alishindwa. Kwa lugha nyingine, Kristo alishinda. Na kwa maana hiyo Ibilisi hataki, nisikilize, Ibilisi hataki akutane na mtu anayefikiri kama Kristo, kwa sababu anajua atashindwa. Lengo lake ni kwamba akutane na watu wanaofikiri kama Adamu. Ndio maana ukianzisha huduma, ukaanzisha kazi ya Mungu, ukaendelea kuwafundisha watu kufikiri kama Adamu, Ibilisi atakusaidia kukuletea na watu. Kwa sababu anajua hao watu pamoja na kwamba wameokoka, wataendelea kuwa watumwa wake. Wataendelea kuteseka na magonjwa, wataendelea kuteseka na umaskini, wataendelea kuteseka na vifungo. Kwa sababu anajua ufunguo uko katika kuamini, na kuamini kunategemeana na kufikiri kwa mtu. Kwa analijua hilo, ndio maana hana shida. Wewe anza kufundisha watu, njoo ndio wafanyie ukombozi, njoo tuvunje laana, njoo tufanye toba ya mzaliwa wa kwanza, njoo tufanye toba ya malango. Ibilisi hana shida, atakuletea na watu umati, kwa sababu anajua hao watu wataendelea kuwa watumwa wake, hawawezi kutoka, kwa sababu hao watu wataamini vibaya. Wataamini kama nani? Wataamini kama Adamu badala ya kuamini kama Kristo. Na maadamu hawa watu wanaendelea kufikiri na kuamini kama Adamu, Ibilisi anajua tu atawashinda. Kila mara akutana lazima awashinde. Ila akutana na watu wanafikiri kama Kristo, anawaza mara mbili mbili. Maana yake anajua lazima apigwe ngwara, lazima aangukie pua. Kwa hilo halitaki kabisa, analipinga kwa juhudi zake zote kabisa kwamba huyu mtu hatuwezi tukawacha watu wafikiri kama Kristo. Maana yake tukiwaacha wafikiri kama Kristo tunakuwa hatuna udhibiti. Kwa hiyo nataka ufanye ombi hili kwa Mungu. Sema, Mungu wa mbinguni, naomba unifunulie ni wazo gani hilo ambalo Ibilisi analitumia kuleta uharibifu katika maisha yangu. Niko wazi kusikia kutoka kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, amen. Rafiki, baada ya kufanya hilo ombi, sikiliza kwa makini. Ukishasikia Roho akikugusia akwambia wazo fulani, kwa mfano labda una changamoto katika eneo la fedha na uchumi, akwambia hapa, ama kwenye afya akwambia ni wazo hili, then tumia neno la Mungu. Tafuta neno la Mungu linasema nini kwa maana ya ufumbuzi, alafu chukua hilo neno ambalo tunaita ni upanga wa Roho Mtakatifu, alafu katika jina la Yesu Kristo sambaratisha hilo wazo. Sambaratisha hilo wazo. Kwa mfano, sema wewe wazo la umaskini, Huwezi kukaa katika fikra zangu. Yesu Kristo alikuwa maskini, mimi niwe tajiri. Hivyo katika jina la Yesu Kristo nafunga wazo la umaskini. Kuanzia leo hii, ibilisi hilo wazo haliwezi kutenda kazi katika maisha yangu. Alafu baada hapo unatabasamu, unaanza kuona jinsi ambavyo mambo yanaanza kugeuka. Kwa kufanya hilo zoezi, tafuta kitu gani hicho ambacho ibilisi anatumia kuleta shida. Lazima ana wazo ndani mwako. Kama unasumbuliwa na magonjwa, kuna wazo lake. Kama unasumbuliwa na umaskini, kuna wazo lake. Tafuta hilo wazo ni wazo gani. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.
Usikubali kushindwa vita vya kiroho. Kitabu hiki ni Ushindi katika Vita vya Kiroho kutoka kwa Mwalimu Huruma Gadi, anapoelezea namna ya kumshinda adui. Kila mwanadamu hapa duniani yupo katika vita, haijalishi unajua au haujui. Na Wakristo, vita hivi vya kiroho ni vita vya imani. Jipatie kitabu chako Ushindi katika Vita vya Kiroho ili uweze kujua zaidi ni namna gani utamshinda adui.